Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Sasa hivi ni wakati wa mjumbe wa baraza la ulama kaka yangu Sheikh Isa Uthmani kwa ajili ya kumkaribisha mzee wetu Mheshimiwa Mufti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama, Sheikh wetu wa mkoa, mzee wetu Alhaji mwenyekiti mstaafu, makamu wa chama, mashekhe na viongozi mbalimbali mlioko hapa, bila ya kupoteza muda, muda huu na wakati huu ni wa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kutufikishia nasaha alizonazo, na kwa hivyo kwa heshima na taadhima, kwa niaba yenu nimuombe Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania asimame na azungumze nasi insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Mheshimiwa Makamu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, mzee wetu Abdurrahman Kinana, waheshimiwa mashekhe Baraza la Ulama wote kwa ujumla wenu, shekhe wa mkoa kijana wangu Shekhe Walid, mashekhe wote mliopo, raisi wa Dar es Salaam mzee wetu, lakini ndugu yangu mwenzangu mzee Rage, Khalifa mzee Londa, makadhi wote mliopo, katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Sheikh Mahmud Shadhili, Waislamu wote mliopo mliohudhuria, wakina baba na wakina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kalima ambayo nimetakiwa niseme, nitoe kalima yangu leo, nataka kuambia tu Waislamu kwamba sote Waislamu, mashekhe, walimu, maustadhi, maimamu, walimu wa madarisi mbalimbali, Waislamu mmoja mmoja, viongozi wa taasisi mbalimbali za Kiislamu, jengo letu ni moja. Sisi sote tunajenga jengo moja, nalo jengo la Uislamu. Hiyo ndiyo kazi ambayo tunaifanya sote, na haja kubwa ya jengo hili ni kufikishwa mwisho, liishe, litimie, likamilike. Haya mambo yanayozuka yanayoweza kuleta mambo ya vikwazo vya kuweza kwenda mbele, si mambo ambayo yanaweza yakaweza kutusaidia, ni mambo ambayo inatakiwa lazima tuyaweke nyuma migongo yetu. Aya aliyoisoma Shekhe Muharram Mziwanda inatutosha kutuelimisha kwamba inatakiwa tuwe na uwezo wa kufahamu kiasi gani. Natosha aya hii. Tumtazame Ashairu Al-Abbasi Al-Basri, Kuna namna mbili, kuna Saleh ibn Abdul Quddus au kuna Bashar ibn Bard. Katika maelezo yake machache alikuwa ameelezea kuhusu jengo, akasema mata yablughu albunyanu tamamahu, ni lini litafikiria jengo ukamilifu wake? Idha kunta tabnihi wa ghairuka yahdimu, itakapokuwa wewe unalijenga jengo lile alafu mwingine anavunja. Sisi tumo ndani ya Uislamu tunajenga jengo moja wote, iwe ni mwalimu wa namna gani, iwe ni imamu wa namna gani, iwe ni shekhe wa namna gani, iwe ni kiongozi wa taasisi gani, lengo ni kujenga jengo moja. Lakini jengo hili litafikiria lini ukamilifu wake? Pale itakapokuwa wengine wanajenga vizuri na wengine wanachukua mashoka, wanachukua nyundo, wanavunja jengo lile. Hatuwezi kukamilika namna hiyo. Lazima wote turudi katika namna moja kulijenga jengo moja, nalo ni Uislamu. Kuna wengine wana uwezo wa mambo ya uchumi, waendelee na uchumi katika Uislamu. Kuna wengine wana mambo ya kusomesha ilmu, wasomesha ilmu za kidini zilizokuwa sahihi, lakini zilizokuwa sahihi ndio yale alikuwa akizungumza kijana wetu Sheikh Muharram Mziwanda, kama kuna mtu amemwelewa vizuri. Zisomeshwe ilmu zilizokuwa sahihi na watu wachukue ilmu iliyokuwa sahihi. Si kila ilmu inafaa kuchukuliwa. Ilmu ni nyingi sana, ingekuwa kila ilmu inafaa kuchukuliwa, hakuna anayemshinda Ibilisi kwa ilmu. Lakini kwa sababu ya kibri na uchafu wake akawa ni maturud, kafukuzwa katika rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Waislamu inatakiwa turudi tujenge jengo moja. Wa inna anaan an tuallima jahilan fayahsabu jahlan annahu minka a'lam. Katika jumla ya taabu ni kule kumfundisha mjinga, kisha baadaye akadhani kwa ujinga wake alionao kwamba anajua sana kuliko wewe uliyemfundisha. Ni katika taabu. Kuna walimu au watoto au vijana ndio kumfundisha, baada ya siku mbili asema sikufundishwa na yule mimi, Sheikh Mziwanda hakumfundisha mimi, nimesoma kwingine. Mtaje basi mwalimu wako. Hawezi kumtaja, maanake hana. Sasa ilmu za namna hii ni ilmu ambazo hazina baraka na haziwezi kutupeleka mbele. Turudi katika kulijenga jengo moja, nalo ni jengo la Uislamu. Watu wote tushirikiane, tusikhtalifiane. Imamu Shafi'i Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i rahmatullahi alayh, mara moja alikhtalifiana na mwanachuoni wa Kimaliki tangu asubuhi mpaka jioni. Fika wakati wa sala na swali, wanaingia kwenye ubishi. Ifika alasiri imefika, wanaingia kwenye wanaswali, wanaingia kwenye ubishi kutwa nzima. Wakafikia mahala hawakuweza kukubaliana, kisha wakatoka hali ya kuwa huyu kakasirika na yule kakasirika. Walipokwenda kitambo, Imam Shafi akamfuata mwenzake akamwambia, bwana, tangu asubuhi tunahangaika katika kubishana na kila mmoja amesimama na hoja zake. Mimi ninachokuambia ni kitu kimoja, tuendelee kukhtalifiana, lakini tuendelee kupatana, tuuendeshe Uislamu. Tuendelee kukhtalifiana, lakini tuendelee kupatana katika kuuendesha Uislamu. Sasa Waislamu hatuwezi kuuendesha Uislamu ikiwa wengine wana niyatun khaliswa, wana nia hasa iliyotakata kwa ajili ya kupeleka Uislamu mbele, na kuna wengine hawana nia ya kupeleka Uislamu mbele, wana masalihi duniawia, wana maslaha ya kilimwengu tu ambao hana kitu chochote. Mtu mmoja anaitwa Abu Ishaq Ash-Shirazi. Abu Ishaq Ash-Shirazi ndio aliotunga kitabu kikubwa sana katika fiqh Shafi'i kinaitwa Al-Muhadhab. Al-Muhadhab. Kija akaja Yahya ibn Sharaf an-Nawawi akatunga kitabu kusherehesha hicho, akita Al-Majmu' Sharh Al-Muhadhab. Huyu Abu Ishaq Ash-Shirazi alikuwa saa zote anafundisha, na akifundisha wakiondoka wanafunzi anatalii yale aliyowafundisha mara 40, anarudia mara 40. Na ilipokuwa anasoma yeye kwa shekhe wake, ilikuwa akisomesha darasa fasli moja tu, akienda kupumzika kwa ajili ya kutwalii anarudia ile fasli mara 100. Umesomesha kidogo, sema unajua. Jalla jalalu, umesomesha kidogo afu unaona kama unajua bwana.
Huyu ni Abu Ishaq Shirazi na kitabu kikubwa kinaitwa Al-Muhadhab. Watu wanaoelewa mambo vitabu mtakuwa mnafahamu vitabu. Watu walikuwa katika hali ya namna hiyo. Imamu Shafi mwenyewe rahmatullahi ta'ala alayhi alikuwa ni mtu, alikuwa akijitahidi na amesoma na amekubalika na amesifiwa, sifa zake hatuwezi kuzieleza, hatuna muda mzuri, namna alivyobobea katika mambo ya ilmu. Lakini akasema siku moja, mpaka hapa nilipo wala sijui kama najua, maskini, wala sijui kama najua. Ndio peke yake mwenye sifa ya peke yake katika al-aimatul arbaa, wanazuoni wanne wana madhahibul arbaa. Imamu Shafi peke yake ndio Mquraish. Imamu Shafi peke yake ndio nasabu yake anakwenda kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Abdu Manaf, anakutana na Mtume kule. Peke yake amechukua sifa isiyochukuliwa na mtu yoyote, lakini anasema mpaka sasa sioni kama mimi najua. Maneno yaliyozungumzwa na Sheikh Muharram Mziwanda, jeshi la mtu mmoja, tuyakamate ili tuweze kuelewa kwamba inatakiwaje, watu wanatakiwa waishi vipi katika ulimwengu wa namna gani. Kwa hiyo tuendelee kama kuna ikhtilafu, lakini tuendelee kuwa wamoja, tuendelee katika kuingia katika kulijenga jengo moja, kwa sababu makusudio ni kujenga jengo moja. Saleh Ibn Abdul Quddus, nimeueleza ubeti wake, lini litafikiria jengo ukamilifu wake? Pale itakapokuwa wengine wanajenga, wengine wanabomoa. Litafikia lini ukamilifu wake? Uislamu utafikiria lini ukamilifu wake? Fanya hesabu Uislamu wa Tanzania, fanya hesabu Uislamu wa Masri, fanya hesabu Uislamu wa Saudia, fanya hesabu Uislamu wa Nigeria, fanya hesabu Uislamu wa Uturuki, fanya hesabu Uislamu wa Abu Dhabi na Imarati ile yote, fanya hesabu nchi za Magharibi na Uislamu wetu wa Tanzania, tukoje? Tuko wapi? Tumefikia wapi? Tunatakiwa tufanye nini? Mashekhe wana nafasi gani? Je, mashekhe wanatukuzwa au wanahitajika pale inapokuwa kuna haja? Kafa mtu azikwe, watu hana maimamu wa kuswalisha waswalishe siku ya Ijumaa, watoe khutba siku ya Al-Eid. Lakini wakitoka watu, mashekhe zetu bwana, hakuna hata kitu fulani. Si wewe ni mmoja wapo unatakiwa ufanye. Lazima una dauru yako wewe pia katika Uislamu. Kuna sehemu unatakiwa uijenge wewe katika Uislamu, sio shekhe tu. Shekhe anafanya kazi kubwa ya kujitolea. Kazi wanaofanya mashekhe leo tunatakiwa tuwalipe, basi pesa zake ni nyingi mno. Niliingia msikiti mmoja mimi kule Maka, nimechelewa haram, nikaona ngoja swali kwenye msikiti wa kawaida. Nikaingia msikitini pale nikaswali, lakini nilipofika ilikuwa bado mlango haujafunguliwa. Baada mlango baada muda mchache kidogo ukafunguliwa ule mlango, lakini yule imamu amefungua yeye mlango. Baada ya muda akaadhini yeye, muda ulipofika akakimu yeye, muda ulipofika akaswalisha yeye. Alipomaliza kuswalisha akasoma dua yeye, akasimama akatoa mawaidha yeye. Alipomaliza akaswali sunna, akawaamrisha na watu wengine waswali sunna. Walipomaliza kwamba yalla yalla yalla, tokeni sasa, nataka kufunga milango yangu. Shekhe huyo analipwa, analipwa, sio vitu vya mchezo mchezo. Tunamuona shekhe, unaona unatakiwa hivi. Ukimwona shekhe anapita pale, Sheikh Jongo yule, Sheikh Isa Athmani yule, Sheikh Ali yule, Sheikh Muharram yule, Abbas Ramadhani yule, uone Uislamu ule unapita, maskini Uislamu maskini, uone Uislamu uko kule, kwa sababu wao ndio wenye kujua Uislamu ulivyo, na wao ndio wenye kuisimamia Uislamu kiilmu. Bila ilmu Uislamu hauwezi kusimama. Kwa hiyo tujenge jengo moja, tuache mambo haya ambayo yanatuweka mbali, yanatubaidisha na mambo ya maendeleo. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati.